Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mimi nakupenda wewe kwa ajili ya Allah, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Leo tutaishi na sala, ibada ambayo ni ibada ya mwanzo kabisa ambayo tutaulizwa mimi na wewe kuhusu hiyo siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awwala ma yusalu anhu al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah. Ibada ya mwanzo kabisa ambayo ataulizwa kuhusu hiyo siku ya Kiyama mja ni ibada yake ya sala, na kama itakuwa sawa mambo yake yote yatakwenda sawa, na kama itakwenda vibaya basi mambo yake pia yatakuwa yamekwenda vibaya. Nasallallahu alafwa wal afia, sema amin. Lakini pia aliulizwa mmoja ndugu zangu Waislamu na akaambiwa hivi, kaifa ntadhamta fi salatika ya hadha, uliwezaje kujidhibiti katika sala, katika ibada nzima ya sala? Umeweza vipi kujidhibiti kuwa unasali mara tano kila siku jamaa, sala tano kila siku? Kama yule ambaye alipoambiwa kwa nini hausali, akasema nashangaa sana, vipi mnaweza kujidhibiti nyie mara tano kila siku msikitini? Akaambiwa hivi, ni kama vile wewe umeweza kujidhibiti kwenda sinema kila Alhamisi upo pale, na sisi pia tumejidhibiti kwa ajili ya Allah kusali sala tano. Sasa turudi katika maeneo yetu ndugu zangu Waislamu, ameambiwa hivi, kaifa ntadhamta, kaifa istata'ta an tunadhima nafsaka fi ibadati sala, umeweza vipi kuidhibiti nafsi yako ukashinda matamanio yako hadi ukajidhibiti katika ibada nzima ya sala mara tano kila siku, umeweza vipi? Akasema hivi, aiqantu an la ahada yaqbalu liqa'i khamsu marratin fi al-yawmi, nimekuwa na uhakika ambao hauna vumbi ndani yake ya kwamba hakuna, hayupo ambaye anayeweza kukutana na mimi au nikakutana naye kila siku mara tano kwa hali zangu zote, bijamii halati, kwa hali zangu zote, nikiwa hazini, nikiwa nimesikitika, nikiwa saidan, nikiwa na furaha, nikiwa nimeibiwa, nikiwa maksuran, nimevunjwa moyo wangu, nikiwa katika hali zote zile, nikiwa dhaifu, nikiwa mwenye nguvu, nikiwa mzima, nikiwa mgonjwa, katika hali zangu zote nimekuta hakuna anayeweza kunipokea isipokuwa yule ambaye ni Arhamur Rahimin, mwenye rahma, Allah jalla jalalu. Kwa hivyo hakuna duniani, hakuna kiumbe isipokuwa muumba ndiyo yule ambaye anaweza kupokea katika kila hali. Zingatia kwamba wewe unaweza kumwijia mtu katika watu dunia, kwanza labda umefilisika, au katika wakati labda wewe umetajirika, akakupokea vizuri. Unapomwendea hali ikiwa umefilisika, anaanza kukimbia. Lakini Allah mtukufu katika hali zote, hali ya juu, anakupokea. Unamwomba kubarikie mali zako, anakubarikia. Katika hali ya ufukara, hali ya umaskini, unamwendea vile vile, unamwomba na anakupa. Kwa hivyo zingatia sana kwamba ibada ya sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqut qad aflaha almu'minuna, hakika wameongoka, wameingia katika njia ya Allah vizuri kabisa. Almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una, wale ambao katika sala zao ni wanyenyekevu. Allah mtukufu kwa unyenyekevu wao ndani ya sala akawatengenezea dunia yao, wakawa watulivu, wakawa wanaishi maisha mema, na akhira inawasubiri maisha yalikuwa mazuri kabisa. Zingatia na lifanya kazi mkono kwa mkono hadi peponi.